Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sasa leo nataka nizungumze kuhusiana na marais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba hawapaswi kulaumiwa, wanapaswa kupongezwa. Naomba ninukuu maneno machache sana kutoka kwenye kitabu cha dini kwenye Biblia. Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza unasema, itiini mamlaka inayowaongoza, kwa kuwa hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na hata hiyo iliyopo imetoka kwa Mungu, na kwamba yeyote ashindanaye na mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Hayo ni maneno katika vitabu vya dini. Kwa hiyo sisi kama Watanzania ambao sifa yetu kubwa ni wazalendo, lakini sifa yetu kubwa wa Tanzania ni watu wapenda amani. Kama wapenda amani, kazi kubwa tunapaswa kujikumbusha muda wote habari ya kutunza na kuhifadhi amani yetu. Lakini turudi nyuma sasa, niwapitishe wanaonisikiliza na vile vile niwapitishe wale ambao hawajui historia ya nyuma kidogo, wenzetu waliozaliwa miaka ya 80 hapa, miaka ya 90 na nchi hii mpaka sasa tuna marais sita. Rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyu rais wa kwanza mwaka 1958 kwa mara ya kwanza alichaguliwa kuwa mjumbe katika baraza la kutunga sheria la wakoloni. Alipokuja katika lile baraza au kuingia katika lile baraza, alikwenda akiwa na sifa mbili. Sifa ya kwanza, alikuwa ana uwezo mzuri wa kujieleza. Wameandika pale ability to express himself. Lakini vile vile alikuwa na uadilifu. Sasa rais huyu, kwa nini tunasema marais tunapaswa kuwapongeza na hatupaswi kuwalaumu? Kwa sababu kila mmoja ametutoa au ameitoa nchi kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Rais Nyerere yeye alijikita katika kudai uhuru kutoka katika mikono ya wakoloni. Alipambana mwaka 1958 mpaka mwaka 1961 akawa amepata uhuru katika eneo letu la Tanganyika. Hatimaye vile vile jitihada zikaendelea kwa kushirikiana na Turnbull, wakajikuta tayari nchi hii imekuwa huru sasa, inajitawala. Na ilipofika kipindi fulani wakafanya mawasiliano na mwenzake rais wa Zanzibar wa kwanza Karume, wakajikuta wameiunganisha, ndio inaitwa Tanzania. Kwa hiyo rais huyu sifa yake yeye alitoa katika mikono ya wakoloni. Kwa hiyo tunapaswa kumpongeza kwa kuhakikisha kwamba tuna uhuru, tunajitegemea, na vile vile alihakikisha kwamba amani inadumishwa katika nchi yetu ya Tanzania. Tunakwenda rais mwingine ambaye alifuata awamu ya pili, Rais Ali Hassan Mwinyi. Huyu rais yeye naye alikuja na filosofia ya kwake ambayo nchi hii, nikikumbuka historia ya nyuma, hata nguo hizi mitumba na nini kulikuwa hakuna. Nakumbuka shule ya msingi watu walikuwa wanasoma navaa shati jeupe na kaptula ya kaki nyeupe, lakini wanawake walikuwa wanavaa gauni tu ya kijani, lakini nguo nyingi zilikuwa kaniki, balongo, lakini akaruhusu mitumba kutoka nje, akaruhusu na mambo mengine ambayo yalikuwa ni faida kwa nchi. Kwa hiyo ni rais ambaye yeye alileta maboresho zaidi, tunapaswa kumpongeza. Lakini vile vile rais aliyefuata Mheshimiwa Benjamin William Mkapa naye alikuja na utandawazi kwamba kufungua mambo yote yawe yanakaa katika hali ya uwazi zaidi. Alikuwa tunasema kwamba zama za uwazi na ukweli. Naye alitufungua Tanzania kujua mambo mengi. Lakini yeye alichokifanya ni kuhakikisha kwamba elimu kwa Watanzania inaboreshwa zaidi, tofauti na huko nyuma kwamba Mwalimu Nyerere alipitia wakati mgumu, elimu ilikuwa inatolewa kwenye miti, watu wanaita elimu ya watu wazima. Kwa hiyo ikasogea kwa Mwinyi, ikasogea kwa Mkapa, akasema hapana, kila kata kuwe na sekondari. Lakini tunaona ule mkakati wa sekondari za kata ukaenda ukaenda, alipokuja Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete naye akahakikisha anautekeleza ule mpango wa kwamba watoto wasomee kwenye kata zao na ukakamilika. Kwa hiyo hivyo ni vitu baadhi ambavyo najaribu kuwaeleza Watanzania wenzangu wanaonisikiliza Kwamba ni muhimu sana kukumbuka historia za marais wetu na hatupaswi kuwalaumu tu. Tukumbuke na mema ambayo wameyafanya wakati wote. Tunaona hata Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, sisi kama wakazi wa Dodoma tunamshukuru sana kwa sababu amehakikisha kwamba sekondari hizi zinakuwepo, lakini chuo kikuu cha UDOM alikisimamia sana. Mpaka sasa hivi tunapata wanafunzi wengi wanamaliza elimu ya chuo kikuu hapa hapa tukiwa nyumbani. Yaani unatoka unasoma shule ya kata, unamaliza, unapandisha pale juu UDOM, unasoma, unamaliza bila kutumia gharama nyingi za kwenda mbali. Kwa hiyo marais wetu, kwa haya ninayozungumza, hatupaswi kuwalaumu, tunapaswa kuwapongeza. Na vile vile baada ya kutoka Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, akaja Mheshimiwa Magufuli. Alivyokuja naye alihakikisha anaimarisha baadhi ya mambo ambayo ni mwendelezo wa kazi mbalimbali ambazo marais wetu waliokuwa wanazifanya. Alihakikisha kwamba makao makuu yanahamia Dodoma na mpaka sasa hivi tunajivunia. Dodoma imebadilika sana sana. Wakati mimi nasoma nilikuwa natokea Mpwapwa, tunatoka Mpwapwa tunakuja hapa Dodoma, stendi ni pale Victory Bookshop. Tukifika pale kama watu mnafahamu pale Victory Bookshop kuna ka stendi kale, ka stendi tu, sio ka stendi kwa maana ya sheli pale. Ndio ilikuwa stendi. Ukifika ukitoka Mpwapwa hapo ndio umesafiri kweli na basi ABC. Yaani ukianza kupanda ABC unatangaza kwa majirani kesho unapanda basi. Maisha ilikuwa vele loko. Tukifika hapo huwezi kwenda mpaka Kondoa. Kutoka hapa mpaka Kondoa kulikuwa kuna basi moja linaitwa Subira. Basi refu mpaka kule. Hilo basi ukipanda, mnapanda njiani mnashuka, mnaambia tutawakuta mbele. Kwamba njia haipitiki, abiria wote mnashuka, mnatembea kwa miguu kama kakipande cha mita 100 hivi au mita 200, mnaenda kukaa mnapumzika. Kwa hiyo lenyewe linapita linayumba hivi refu. Anapita dereva peke yake mpaka anawakuta mbele, mnaingia tena. Tena mbele akifika anakwambia jamani, kama kawaida hapa napo pabaya tushuke. Kwa hiyo tunaona kwamba alivyokuja Rais Magufuli na kutekeleza zile ilani zingine, tumeona kwamba amesaidia sana. Sasa hivi miundombinu iko vizuri, tuna enjoy, tunafurahia maisha mazuri kwa sababu ya kuwepo kwa viongozi mahiri wenye weledi, makini, marais. Lakini tunaona pia Mheshimiwa Rais wa sasa ambaye anaendelea kuliongoza taifa letu vizuri, Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Najua tunashindwa kuelewa. Ngoja hapa nitaongea kwa msisitizo sana kwa sababu ndio yupo madarakani. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wengi wanaweza wakawa wanamuelewa vizuri na wengi wanaweza wakawa bado hawamuelewi, kwa sababu yeye ni rais ambaye anaongoza kidiplomasia zaidi. Anataka akili itumike badala ya nguvu. Sasa watu wengi wanatumia nguvu kufosifosi mambo ambayo huenda ni mambo ya kawaida tu. Na niseme, nitoe rai kwa Watanzania wote, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mambo ambayo ya msingi sana. Jambo la kwanza, anaendelea kulisimamia taifa. Jamani, hakuna kitu kibaya kama vita. Naongea kwa vituo kwa sababu hali na nyie mnaiona. Sasa hivi ukienda vijijini huko tu, mtu anachukua ana jembe anaenda shamba, anakutana na mtu mmoja anasema una taarifa. Taarifa ya nini? Kwamba mbona kule kipande fulani cha nchi wameshauza. Mtu anatoa jembe anaanza kusikiliza ile hadithi kwamba oh, sijui kuna kipande fulani Dar es Salaam wameuza, sijui wamefanyaje. Tangu mimi nianze shule ya msingi mpaka sasa sijawahi kusikia matangazo ya kwamba kuna nchi inauzwa mahali fulani, eti kipande kinauzwa. Lakini haya yapo mtaani, nchi imeuzwa, sijui wameuza bandari. Haya, mimi ninachojua taifa hili sisi sio wageni. Taifa hili watu wengi ni nini, nitegemea kwamba watu watakuwa wanaongelea kwamba mama mheshimiwa, wanamuita mama ni mheshimiwa rais, kwamba tusaidie vijana, watu wamesoma, wameuza mbuzi hawana kazi, wameuza ng'ombe hawana kazi. Tungeenda kwenye ile falsafa aliyoitoa inaitwa reforms. Sisi kazi yetu ni kumshauri. Sisi wananchi pamoja na watu wengine wote, wadau mbalimbali, kazi yetu kubwa ni kumshauri mheshimiwa rais, sio kulaumu. Na tutashauri.
Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi?
Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.